Kwanza naitaka combat hiyo. Usinitolee macho comrade, naitaka combat hiyo.
Halo, yani kwanza nicheke kwa sababu dogo unachekesha wewe. Eti mimi komando nikupe wewe kombati yangu?
Shuaini, lete combat. Change time.
I say, kusema ukweli mimi ni komando, tena komando ambaye nimefuzu mafunzo ya kikomando kikamilifu kabisa, lakini uchukuaji wa gwanda ulioufanya bwana mdogo sijapata kuona tangu nzaliwe. Umewezaje kunipokonya gwanda we?
Nenda kamuulize bibi yako atakuelekeza. Toka mwanzo nakwambia comrade ye, mimi nina project, huwa hutaki kunisikiliza. Sasa project yenyewe ndio hii. Deal done.
Halo dogo, naomba unipatie gwanda langu, japo umelichukua katika hali ambayo si ya kawaida, lakini chonde chonde nirejeshee gwanda langu fasta kabla sijapiga mlozi.
Shuaini, unatakuntaku eh?
Takuntaku gani? Mimi sikuelewi bwana we, nipe gwanda langu mimi.
Mjomba kiparangoto mwenye mishavu kama besheni la kufulia nepi. Haya ni matokeo ya project ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu. Ilikuwa naisubiri kwa uvumilivu wa makofi uliokuwa unanipiga mbele za watu. Sasa kama unataka gwanda lako, simple and clear, nikubwemwende mikofi yote ulionipiga kule mbele za watu, alafu nikurudishie gwanda. Usinitolee macho sasa, nikubwemwende mikofi, nilipize kisasi, nikupatie gwanda lako.
Mjeda, komando niliyefuzu mafunzo ya jeshi, nipigwe makofi na mtoto mdogo kama wewe, tena ndani ya kambi ya jeshi? Ah, hilo swala haliwezekani. Haliwezekani kabisa bwana mdogo, unaota wewe. Haiwezekani hiyo. Yaani hilo gwanda mimi nalipata bila kunitia makofi wala nini, naita kikosi.
Komando, naona kama nazungumza kiutani utani, lakini niko serious. We ita tu makomando wenzako, lakini nimekwambia hivi, hili gwanda mjomba hulipati bila makwenzi. Nikuchape makwenzi ndo nikupatie gwanda lako. Na kama mimi Shemtoi sijaenda shuna, nitakupatia gwanda bila makwenzi.
Alo, yani mimi nipigwe makofi na mtoto mdogo kama wewe? Sasa maana ya mimi kuwa komando ni ipi? Maana ya mimi kuwa komando ni ipi kama nitakuwa napigwa makofi hadi na takataka ndogo kama hizi? Ah, hilo swala haliwezekani bwana mdogo. Nipatie gwanda langu. Nipatie gwanda langu kabla sijapandisha mori.
Pandisha moli tuone inakuwaje.
Unalegeza domo tu eti pandisha mori. Hivi unajua komando akipandisha mori inakuwaje? Yaani komando akipandisha mori maana yake ni kwamba hapo lazima kutokee msiba. Lazima mtu afe hapo.
Wewe sio komando tena. Ishu za komando niachie mimi Shemtoi, Chichi Kinyeshi, Komando Visharubu. Wewe ni Daktari Mashavu. Daktari Mashavu huyo.
Da, halo, unanipandisha midadi sana bwana mdogo. Yaani unanipandisha midadi ambayo sijapata kuiona. Unanikumbusha depo. Komando, hey, komando, hey, komando, hey. Komando, hey.
Usikaze sana sauti mjomba, usije ukatufyula hapa. Mi mwenyewe naweza kukaza sauti kama wewe. Si hapa. Komando, hey, komando, hey, komando, hey, komando. Hey, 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 komando, hey. Sivyo, unajua nashindwa. Sasa mjomba, mi nikwambie tu, unachelewesha muda bure. Ni bora utege kichwa, nikubwemwende mikwenzi kwenye upala huo kama solar paneli, nikupatie gwanda lako mi niondoke.
Haiwezekani. Unataka kujiblandi, kumpiga kamanda ndani ya kambi ya jeshi? Hilo swala haliwezekani, ni unyanyasaji wa kijinsia. We bwana mdogo, naomba unipatie gwanda langu. Huwezi kunipiga makofi. Sasa mimi nitakuwa komando au mshangazi?
Mshangazi, na mimi ndo nataka uwe mshangazi. Tega kichwa hicho.
Haiwezekani wewe, acha ujinga.
Basi sasa na wewe kulipata ili gwanda shahau, naenda kulinywea mbege kilabuni.
Hapana dogo, lete gwanda. Lete gwanda wewe.
Mjomba, nimekwambia muda wa kunicharaza makofi umekwisha. Project hiyo imeshapita hiyo. Nilikupa muda wa kutosha wa kunicharaza makofi tena mbele za watu. Umeisha.
Halo makomando, njoni huku kuna msala.
We demu wewe mwenye mashavu kama bidisofa. Demu, ebu acha dharau huko. Unanihitaji demu mimi mwanamke mwenzako? Kwa hiyo wewe ulivyokuwa unaniita mimi Selemani, ulikuwa unajisikia raha. Mimi si Selemani, basi wewe utakuwa demu wake Selemani. Kwa namna gani? Hebu nipishe nipite huko na sura yako mbaya kama kitunza futa. Tulia, upite uende wapi? Mshenzi mkubwa wewe. Kwa hiyo mashavu umeamua kunipoteza. Umeamua kunipoteza kuhamia upande wa Sam, kuja kuongea ukweli wote hapa mahakamani ili mimi nipotee, si ndio?
Unaamini kwamba Samu akitoka gerezani atakuoa? Hivyo una akili timamu kweli? Samu aoe kikombe hicho? Kwani wewe una kinyengemlo gani ambacho kinakuwasha Bi Kachala? Si ukae utulie, ujitulize kabisa, uone kitakachotokea. We kaa hapo usubiri kesi iishe, uhukumiwe na upumbavu wako uliofanya. Mimi nitaolewa na Samu kwa macho yako mawili, tena nitaomba siku ambayo nitaenda kufunga ndoa wakutoe kidogo gerezani, uje utizame ninavyoenjoy. We binti, elimu uliokuwa nayo haijakukomboa. Alafu mimi nikushauri, hilo wigi uvue, badilisha kabisa hilo wigi, linakuvuruga hilo, linanyonya akili zote, unakuwa huna akili timamu. Sasa mimi nikufunue tu, nikwambie ukweli wa mambo yalivyo. Samu akitoka gerezani usitegemee kuolewa, hata kuoa. Sam anataka umsaidie tu atoke gerezani akaendelee kufanya mambo yake, hata kuwa na habari na wewe. Hayo ni maneno yako wewe bibi. Maneno ya Samu yanasemaje? After this case I'm going to be married. Naenda kuolewa bibi. Dogo, hakikisha tukija kurudi tena kizimbani tarehe ijayo, hakikisha unakuwa upande wangu. Hakikisha unakuwa upande wangu. Kama inawezekana, kachukue lile faili kwa Sam, tulichome moto kabisa. Unaongea nini we bibi? Mjinga, unataka nichome ndoa? Hakuna cha ndoa hapa, acha ujinga. We dogo, umeliona hili jicho nyanya? Umeliona jicho nyanya? Nakwambia nenda kalichukue lile faili unikabidhi nilichome moto. Jamani, watu wa mahakama, nahitaji ulinzi. Bi Kachala anataka kunidhuru.
Aisee Komando, huyo bwana mdogo ni nani? Na mbona umempa kombati ya jeshi?
Sijampa, kaichukua Kinyang'indo.
Kaichukua Kinyang'indo kivipi yani?
Mimi mwenyewe hata sielewi Komando.
Ndani ya kambi ya jeshi?
Dogo, vua kombati hiyo.
Nivue kombati kivipi? Huyu mashavu nyie kaniuzia kombati, nishampa pesa zangu.
Alafu usinichome dogo, nimekuuzia kombati saa ngapi?
Umeniuzia kombati wewe, nimekupatia pesa, tumebadilishana vizuri, saizi unataka kunitapeli. Oya, kombati nimenunua hii.
Halo Komando, umeuza kombati?
Sijauza kombati mie Komando.
Sasa umempaje kombati huyo?
Nimekwambia kaichukua Kinyang'indo huyu bwana huyu.
Ngoja niite kikosi. Makomando!
Kunyangishi, wanataka kuchafua hali ya hewa. Daktari Mashavu, amnipati mapira nyie.
Toba, halo, mbona kayeyuka, imekuwaje tena?
Umeona sasa Komando, umejionea mwenyewe. Nimekwambia huyu sio mtu wa kawaida. Woi. We binti, yule bwana mdogo asiyekuwa na akili timamu ni nani yako yule?
Mimi kwa kweli simjui, simjui kabisa, sina undugu naye, ila ni mchumba wangu. Ni mchumba wangu tu.
Hebu acha uongo wewe. Mchumba wako humjui? Unakuwaje na mchumba usomjua?
Mimi namjua kidogo, penzi lenyewe la kufosi.
Sasa yule dogo si anajifanya hana akili timamu. Leo huko kambini wanampasulia mayai kwenye kishundu. Usitoe macho na we binti leo, kwa sababu ulikuwa unashirikiana na yule mpuuzi, utakuwa mali yangu.
Oya we kitumbo ubuyu.
Kitumbo buyu tena.
Tumbo tumbo kitambi mnato.
Ina maana huyu kijana amerudi.
Kipara mtelezo.
Wamemwachia.